Fact. Alafu kuna vitu ambavyo ni opinion. Kwenye issue ya kwamba goli bora, si opinion, kila mtu ana ladha yake. Wewe labda unapenda goli lilopigwa mshuti wa mbali. Mwingine anapenda goli la tikitaka, mwingine anapenda goli la mtu kapiga chenga watu wengi, mwingine anapenda goli la pasi nyingi mpaka goli. Kila mtu na ladha yake. Kwa hiyo wangesema wachague labda technical committee wakae wachague. Inawezekana labda kuna committee ya mimi, wewe, bimdada hapa.
Kila mmoja angekuwa na aina yake.
Huyu anapenda goli la chenga nyingi, wewe unapenda mshuti, mimi napenda tikitaka.
Tikitaka.
Tunabisha langu bora, langu bora. Hatutafika mwafaka. Kwa CAF akaamua okay, mashabiki wenyewe pigeni kura, chagueni.
Chagueni nyie.
Kwa wenye nguvu ya kupiga kura,
Lakini pia wewe ulilitazama goli na bado unalitazama.
it's a good goal. Yani ni goli ambalo kama lisingekuwa zuri kwanza lisingeingia kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo yalichukuliwa yale ambayo mazuri yakaingia kwenye kinyang'anyiro and then kuchagua bora sasa tunawachieni nyie. Sisi tumewachagulia yale ambayo zuri, na uzuri kwamba walichagua ladha zote. Walichagua pass move, walichagua watu wamepiga chenga, mshuti wa mbali, free kick, tikitaka, yote wameyachagua wakayaweka pale mpang. Sasa pigeni kura, kazi yenu nyie.
Ni kazi yako.
Kwa kilichobaki hapa nafikiri ni wana Simba, well done. Mpaka sasa hizi wamepiga kura sana, na nafikiri alisema Edo ili kwenye kipindi, kama Sakho angekuwa anashindana na mtu kutoka Nigeria, yani timu ya Nigeria na mtu kutoka Nigeria, tumekufa. Kwa sababu wa Nigeria ni hodari kwa kupiga kura. Kwanza wako hivi, alafu kwenye kupiga kura wale ni hodari. Ndio maana tunaonaga hata kwenye mambo ya Big Brother, tunaonaga kwenye hizi tuzo hizi sijui Afrima, unaona wa Nigeria wanavyokuwa wanavyopiga kura.
Prima.
Kwa kama angekuwa na Nigeria Sakho angekuwa kazi. Lakini ana yule kule kutoka tu ni wapi Morocco sijui, inawezekana wenyewe mambo ya kura kwa wanaonaga hayapo na sisi huko.
Hawana.
Alafu kinachochagiza Simba ni kwamba sio tu ni kwa mchezaji wao, lakini pili wanatafuta kitu cha kuwatambia wapinzani wao. Kwa wanaona jamani, tumekosa ngao, tumekosa ligi, tumekosa FA, tunawatambia wapi sisi mwaka huu wapinzani wetu?
Tumekosa FA. Basi tuzo tuichangamkie.
Basi hata hii tuzo tuichangamkie. Na ndio maana wanapiga kura sana. Na kama wanayanga wangekuwa labda nao waamue wana roho ya kwa nini, sasa hivi wanaweza wakaingia kwenye mtandao na kumpigia kura jamaa wa Wydad.
Morocco kule.
We sasa Mkai ndo alikuwa anasema hapa kwa Watanzania wanaopenda mpira wampigie kura Sakho. Nikamwambia Mkai, usitarajie kuna mwana Yanga hata mmoja atampigia kura Sakho ili wawatanie.
Sako.
Haiwezekani. Sana sana wanaweza kuwapigia kura Wydad, kwamba wewe wa Wydad toa huyu asipate kitu. Kwa Simba saa hizi hata ule mwamko ukiacha ni goli zuri, lakini wanaona ni sehemu yetu ya kutoa. Mimi nakwambia wana Simba wote wanapenda mpira. Unaweza ukamchukua saa hizi mwana Simba umuoneshe yale magoli yote yote aliyomuonesha, umweke pembeni, atakwambia sikiliza George, goli la Sakho tamu hii, ila hili ni tamu zaidi.
Tamu zaidi.
Umeona?
Kwamba kuna bora lakini bora zaidi.
Kwa mtazamo wake, kuna mwingine atakwambia la Sakho tamu zaidi, which is okay. Mwingine atakuja kwambia la Gabadinho mbona tamu zaidi, au la yule mwanadada yule wa Nigeria yule alipiga piga watu chenga mbona mbona ni tamu zaidi, au la yule Malango yule aliweka kwenye chest afu akaweka mbona Lakini anakuambia kwa sababu hili la mchezaji wetu na ni zuri na tumeingia top 2 na nina chance ya kumtambia mtani, usinitanie, acha nichague hili hili naruka nao.
Pasi hapo akaweka fua hapo akachua. Basi wacha nichague goli ili nitunze heshima nyumbani.
Yes, ili nitunze. Kwa hiyo that's football ilivyo, na kwa Sakho nafikiri kwake it's good. Na mchezaji ujue anapenda vitu vingi kwenye football, mshahara, maanake pesa atengeneze timu yake kutoa mataji, afu na ile personal kuwa na tuzo zake. Kwa hata Sakho akikaa anaona ana tuzo, sio tuzo ya Afrika, goli bora Afrika la mwaka anakaa nayo, that's good, ni memory nzuri sana kwa Sakho.
Goli bora. Ni sehemu ya kumpa hamasa zaidi.
Lakini pia na pia inakuwa ni memory pia kwa wana Simba kwamba timu yetu mwaka fulani mchezaji wetu alitoa tuzo ya goli bora barani Afrika. It's very good.
Bro Ambangile, tukushukuru kwa muda wako.
Asante sana.